Fala tastajilu. Unaanza kutamba hadithi. Hapo zamani za kale ilikuwa hivi, mwanamke anasikiliza hadithi na noga, anataka kuanza kucheka hadithi noga, na mwambia na hadithi yangu imeishia hapo. Sijui mnanielewa nyinyi?
Aiwa, hadha huwa almaneno.
Kwa hiyo kila siku utakuwa unatamba hadithi, mwanamke acheki, kwa sababu yani pale inapoanza hadithi kukolea na wewe ndio ishakwisha hadithi yako, na huna tena ujanja wa kuendelea kumtambia hadithi, imeisha, huna maneno mengine.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Kujua, uweza, busara. Katika haya ni kuanzishieni kwenye aya nambari 53 juzuu ya 15 sura Bani Israili. Tuanze pale pale tukazungumze busara pale kwenye 53, tukazungumze busara pale. Surati Bani Israil aya nambari 53. Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal anatoa agizo kwa Mtume Muhammad. Agizo hilo anatuletea sisi watu wa maskani, wanasiasa, wahadhiri, maimamu, walimu, walezi, wazazi. Mwenyezi Mungu anasema wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Busara. Kwa kuwa nimeukusudia ni ujumbe wa Kahama, sio ujumbe wa Maulidi, ujumbe wa Waislamu Kahama, kwa maneno aliyosoma huyu kijana. Lakini ndo hatuna redio, mtabaki nayo nyinyi, mnarekodi kwenye simu zenu. Kwanza Mungu katupenda kwenye kitabu hii, ametumia kitu wataalamu wa nahwu wanaita idhafa tashrifia, wa kulli ibadi, liibadi. Kwani nyoka sio kiumbe wa Mungu? Kama ile wa ibadu rahman, idhafa tashrifia. Waambie waja zangu katika mazungumzo yao, wanapoongea stori zao za kawaida, wakiwa katika majukwaa ya siasa, wakiwa katika membari za misikiti, watakavyokuwa vyovyote, basi yakulu allati hiya ahsan, tena hiya. Lakini hatupo darasani. Wanapozungumza waseme maneno ambayo hayo hasa ndiyo barabara mno. Ile mno ndiyo ahsan, ismu tafdhil, mno sana. Kwa hiyo kila unapotaka kuzungumza hakikisha unachokisema ni kitu kizuri kweli kweli. Wewe mwenyekiti wa siasa, sawa, ulikuwa CCM, ulikuwa Chadema, ulikuwa Kafu, naamini wanasiasa pia wapo katika hadhara ya Mtume Muhammad, kwa sababu siasa ni maisha ya watu na Waislamu nao ni watu. Mkisimama katika majukwaa, hakikisheni kama mnapenda muwe katika waja wa Allah wa kweli, basi semeni maneno ambayo hayo ndiyo barabara kweli kweli. Msisimame katika majukwaa mkaenda kuwagawa watu. Msisimame katika majukwaa mkaenda mkawavuruga watu. Lakini wewe shekhe, wewe muhadhiri, wewe khatibu, pia unapoamua kusema, sema maneno ambayo hayo ndiyo hasa barabara.
Ndio Mungu anataka. Hii ni busara. Tafsiri yake ni nini? Busara. Ukisikia busara, mwenyewe ni mwanadamu. Hakuna kiumbe mwingine yoyote aliyeumbiwa busara. Simba na kutisha kwake hana busara. Mbuzi na utamu wake, ukimchoma, ukimkaanga, ukimpika na utamu wake, ama mzee jogoo, busara hawana. Na ndiyo maana munaweza mkakaa katika kikao, mmefiwa na baba yenu, mnajadili msiba, jogoo na jiki waka